Na Simba. Usisahau kwamba siko peke yangu katika kuendesha gurudumu. Niko na mwenzangu ambaye ni
Ya, yuko na mimi Ayubu Michael.
Na mimi kwa upande wangu nitakuwa upande wa Simba Sports Club na mwenzangu atakuwa upande wa
Bwana, mimi nitakuwa Azam bwana, wazee wa lambalamba yani, unajua?
Haya bwana.
Bwana, mambo vipi kwanza? Mmeshindaje? Kazi zinaendeleaje? Bwana, kwanza jitambulisheni kwa pamoja kwanza, kwa sauti, shangwe.
Mashabiki wa Azam.
Shabiki
Wa Azam. Simba hakuna mnyama. Simba mnyama
Ndio kawaida ya mashabiki wa Simba na Yanga. Yanga endapo Azam wanacheza na Simba, basi mashabiki wa Yanga FC waga wanashabikia Azam FC. Na hapa niko na mashabiki ambao wamechanganyika kwa pamoja. Kama unavyojua hawa ni watani wa jadi kati ya Simba na Yanga, waga hawaelewani kabisa.
Mimi naitwa Babu Ali, nipo hapa Keko Furniture. Hapa ni Azam tu. Hii jezi sikutishe. Mimi ni shabiki mkali sana wa Azam Dar es Salaam. Yeah.
Sio Yanga African.
Yanga hii ni nguo tu, lakini mimi ni Azam, Azam damu. Simba wamesajili majina, Azam wamesajili wachezaji. Kwa hiyo ninachosema mimi kwamba hiyo Jumamosi tutaona hapo kwenye uwanja wa Azam. Kila kitu safi na salama.
Pointi zako unazipelekea kwa nani?
Mimi naitwa Nyau, mzee wa hapa Keko. Pointi zangu nazipeleka kwa Azam. Mimi ni shabiki wa Yanga. Azam nao vile vile wamefanya vizuri kwenye pre-season yao na Simba wamefanya vizuri. Ila tu mpira unakuwa dakika 90, sio kusajili sana nani wachezaji wa hela nyingi wa nini. Mpira unakuwa pale kwenye pitch. Ndio tutajua.
Niko upande wa Simba Sports Club na niko na mashabiki zangu kama unavyowaona. Kaka, unaitwa nani?
Naitwa Bwana Chali Chali, napatikana Keko Furniture.
Chali, wewe ni shabiki wa timu gani na ni kwa nini umechagua kushabikia timu hiyo?
Mimi bwana, cha kwanza naipenda Simba, alafu ni klabu ambayo iko vizuri.
Na unazungumziaje mchezo ambao uko mbele yenu wa Jumamosi?
Azam lazima afe. Si chini ya 2 au 3, lazima afe. Hana kazi. Azam kwanza hajasajili, Simba kasajili. Alafu Simba amesajili kila idara. Yaani mapungufu amejaza. Alafu tuko vizuri. Watani wenyewe kwanza wameomba poku kutoka Suluhu na sisi. Ukitoka sare na Simba umeshinda. Lakini ninachokuambia sisi tuko vizuri. Huo ni utabiri wa mganga kienyeji. Sisi tuko vizuri na Azam lazima akae. Pale pale nyumbani Chamazi tunamwaga ugali.
Almaarufu Babu. Unajua anajua na mpira una ugeni. Mpira kama unavyomuona kuhangaika, mwanaume anahangaika popote. Mpira una ugeni na Azam tutamfunga nyumbani kwake.
Mtazamaji, hao nimeongea na baadhi ya mashabiki wawili wa Simba Sports Club na tuwasikilize Azam wana nini cha kuongea na
Naam, bado niko na mashabiki wa Azam, wanayo mengi kabisa ya kuzungumza.
Yap, kwa jina naitwa Saidi wa kwetu aka Saidi Abdalla. Niko Keko Furniture hapa. Naweza nikasema kwa kifupi tu, Simba ni timu nzuri. Imesajili majina, au sio? Na Azam pia timu yetu imesajili watu. Hiyo japokuwa tumesajili kimya kimya kimya. Lakini naweza nikasema japokuwa historia Simba inambeba, lakini safari mnyama lazima nimchinje. Tena mchinja nenda mchinja na kama ule wenyewe anakuambia ule mchezo wa kubeti ule. Yaani kepu. Namshinda 2-0 3-0.
Kumbuka kwamba Simba wana golikipa bora kabisa wa timu ya taifa Aishi Manula ni golikipa mpya ambaye amesajiliwa katika timu yenu. Na hili unalizungumziaje?
Anaweza nikasema yule ni mtoto wangu mwenyewe nimemlea. Kwa hiyo anisumbui. Hiyo nimemlea katika akademia ya Azam na akakua pale mpaka nimemruhusu kaenda Simba. Kwa hiyo kiasi fulani anisumbui, najua mimi nimfanye vipi ili nipate ushindi.
Mtazamaji, bado tuko eneo la Keko Furniture na tupo katika kijiwe kingine hichi kinaitwa Tambauone. Tumekutana na mashabiki wa Azam pamoja na mashabiki wa Simba. Upande wangu huu hawa ni mashabiki wa Simba na upande wa huku kwa mwenzangu ni mashabiki wa
Ni mashabiki wa Azam.
Na nikianza mimi na mashabiki wangu wa Simba. Mzee unaitwa nani?
Bwana, mimi naitwa Mwina Jaluo.
Mwina, unazungumziaje mchezo wa Jumamosi dhidi
Bwana, mchezo wa Jumamosi Simba na Azam, Azam watapata chao. Azam tamna tuwapige 7 kama tulivyowapiga hao jamaa watoto wa nani wa Masagwile.
Naitwa Saidi Hassan Nyamlani.
Saidi, wewe ni shabiki wa Simba, unazungumziaje mchezo ambao uko mbele yako?
Kama kawaida hawezi kutoka mtu. Goli tumekosa kidogo, yani goli 3.
Kuna hili swala mechi ya Simba na Azam itachezewa Chamazi. Je, unaona hiyo imewaathiri vipi mashabiki wa Simba?
Mimi naona haina tatizo, ipo sawa. Ipo sawa, haina tatizo. Yaani lazima tuwapige 3 au 4 au 5, lakini lazima tuwafunge.
Hayo ni baadhi ya maneno ya mashabiki wa Simba Sports Club.
Naam, kama alivyosema mwenzangu, kwenye upande wangu niko na mashabiki wa timu ya Azam. Nao wana yakao ya kuzungumza kuhusiana na mchezo ambao unaenda kupigwa Jumamosi hii pale Chamazi. Naam, jina lako?
Mimi naitwa Mansuri Yahaya.
Umeanza kushabikia Azam mwaka gani?
Tokea 2012.
Tunaelekea katika mchezo wa Azam na Simba. Azam mmejipanga vipi?
Tuko vizuri tu. Kwanza alikuwa anakimbia kimbia kuja kule Chamazi, sasa hivi ndo watakoma sasa hivi. Kwa sababu alikuwa anajua lazima wafe. Ndio maana kule alikuwa hakutaki kule. Wanasema mara uwanja mdogo, uwanja ni ule ule, wachezaji ni wale wale. Hawa watu wa nje hatuwezi tukazungumzia habari za uwanja. Wamekimbia kimbia, lakini TFF mpya ametuletea wenyewe nyumbani sasa hivi. Lazima wafe.
Mimi nashukuru sana. Kwanza mimi naitwa Ali Mende na mimi mpenzi wa Azam FC. Mimi nashukuru kwamba mwaka huu Azam wamesajili vile inavyotakiwa, na Azam sasa hivi watu wanavyowabeza kwamba Azam timu haipo vizuri. Wametoa mamluki, timu yao ipo vizuri, na mwaka huu Azam wategemea watafanya vizuri zaidi. Na Simba ile kule atoki, sisi na goli 2-0. Kwa hiyo Simba na wazee wao wakifika kule waenga lazima wakae.
Jina lako?
Naitwa Musa Maringa Konda. Azam namba 90%. Sawa sawa, kikosi alichokuwa nacho Azam ni sio cha kubahatisha bahatisha, isipokuwa Simba na kikosi cha kubahatisha. Sababu anaokota okota wazee akina huku si kutoka wapi? Sio wapi? Wapi? Azam ni timu kubwa na Azam hata kama ukichukua wachezaji wa chipukizi ni wazuri mno. Kwa hiyo walioenda wacha waende, Simba wasitegemee mteremko, ni kufa tu. Emmanuel Okwi kwa Keko Furniture hata goli 5 6 anaweza kupata soko kwa Azam, timu kubwa kama ile. Okwi kuna timu zake za kucheza cheza. Chochoroni, Tandika, sijui wapi, Mbagala Market, fresh. Lakini sio Azam, Azam mziki mwingine baba, achana na ule mziki ule.
Naitwa Hamza Ali Mohamed Nasoro Matandika, ni mshabiki mkubwa sana wa Simba Sports Club.
Unauzungumziaje mchezo ambao uko mbele yenu?
Mchezo uliopo mbele ni kama tu Simba na ile JKT Ruvu. 7 tumekosa 5.
Na ikitokea mmefungwa?
Akitokea kufunga kitu ambacho hakiwezekani, haiwezekani mkeo siku zote awe kichwa cha familia wakati mwanaume nipo. Kwa hilo ni kitu ambacho hakiwezekani.
Mashabiki wa Azam wanaonekana kuwa ni wengi sana sana sana. Tukianza na mayowe ya upande huu ni makubwa zaidi kama unavyoona. Mashabiki wa Azam wanasema kwamba mnyama Simba hatotoka kabisa. Kwa kumalizia.
Namalizia hivi, tunasemaje? Tunasema hivi, sisi ndio Azam. Kwa hiyo TFF wameona wanapata shoti pale Taifa, Simba akifungwa anang'oa viti. Kwa hiyo kwetu sisi kule majukwaa yetu ya mbao.
Bado nadhani unaona shangwe za mashabiki wa timu ya Azam wakiwa wanajinadi kabisa kwa kusema kwamba mechi hiyo wao ndio wataibuka washindi. Shangwe bado zinaendelea.
Hii ni wimbi la mashabiki wa Simba Sports Club kama unavyoona hapa. Wako wengi, wanajiamini na wana nguvu ya kutosha.
Nasema hivi, Simba sisi tutabakia kuwa washindi daima na tutaongoza kama kila kukicha tunapiga kazi, piga kazi, piga kazi. Kazi ni kazi tu hapa.
Mtazamaji, hadi kufikia hapo ndo tamati ya kipindi chetu. Usiache kutembelea tovuti yetu ambayo ni shutikali.co.tz, mitandao ya kijamii Facebook na Twitter Shutikali, Instagram shutikali_tz, YouTube usiache kusubscribe ambayo tunatumia Shutikali TV. Na kama unataka tuje mtaani kwako, kuna namba ambayo inapita chini ya skrini yako. Kama unataka tuje mtaani kwako, unaweza kutupigia kupitia namba hiyo, basi tutakuwa pamoja.